Mambo matatu ni ya muhimu. Nimesema every citizen must be treated equally. That's why we are removing vetting. Jambo la pili tumesema ya kwamba lazima tu connect electricity. Watu wa Garissa, mimi nataka niwatangazie, tumewapatia bilioni 2 ya kuunganisha stima kwa watu wengine 15,000 wa Garissa County. Na mimi nataka nikubaliane na viongozi hawa, kila mjumbe anajua pesa ngapi iko kwa constituency yake. Vile vile tumeweka mradi wa off grid, mahali ambapo national grid haijafika tutaweka off grid, ndio wale watu wako mbali pia wawe na umeme na waishi kama Wakenya wengine. Na tumepanga vile vile jambo la tatu ambaye ni ya muhimu, infrastructure. Nyinyi mnajua Kenya wakati tulianza ilijengwa reli na barabara kutoka Mombasa kwenda Nairobi kwenda mpaka Malaba, na hiyo transport corridor ndio mwisho, mambo yote ya development ikafuata hiyo transport corridor, na ndio nimesema for a difference, sasa tutakuwa na transport corridor ingine, transport corridor kutoka Lamu kuja hapa Garissa kwenda Moyale, kwenda Isiolo, na kutoka Isiolo tuunganishe ile barabara ya kwenda Kulamawe, kwenda Modogashe, kwenda Samatar, kuungana Wajir, kwenda Tarbaj, kuungana Rhamu mpaka ifike Mandera. Nyinyi mnanielewa? Hiyo transport corridor ndio itafungua potential ya Northern Kenya. Mnajua hiyo barabara ya kutoka Lamu kuja Garissa hapa kwenda mpaka Isiolo, ati watu walikuwa wamesema iwekwe murram. Barabara kama namna hiyo inawekwa murram? The first day mimi nimeingia kwa ofisi nikasema hiyo barabara ibadilishwe iwekwe lami. As we talk saa hizi hiyo barabara inaanza kutandikwa lami from Lamu all the way mpaka Isiolo, na ile ya Isiolo kutoka Isiolo mpaka Mandera kilomita 750. I give you my undertaking, by 2028 that road will be complete. Tuko na contractors 11 ambayo wanafanya hiyo kazi, na tumeweka pesa ya serikali, pesa ya World Bank, pesa ya ADB, pesa ya Arab Bank, bilioni 100 kujenga hiyo barabara 750 kilometers from Isiolo all the way to Mandera. Ama nyinyi watu wa Garissa mnataka tufanye namna gani? Eh? Kama barabara ile ya kwanza ilijengwa mpaka ikafika Malaba, tukijenga hii kwenda Mandera iko makosa? Ah, watu wawache maneno bwana. Sijui kama tunaelewana my friends. Tunaelewana? So hiyo barabara kubwa hiyo ni assignment yangu and I want to make sure that it is done kwa sababu we have already